Tunamtakia baba kila laheri kwenye uchaguzi huo. Siku 3 baada ya kuchomwa kwa maiti ya aliyekuwa mmiliki wa kampuni ya Mombasa Cement, Hasmukh Patel maarufu kama Hasu, katika tamaduni za Kihindi, watu wengi walibaki na maswali ya jinsi maiti yake ilivyokalishwa na kisha kuchomwa kwake pamoja na kiti hicho. Je, ni mojawapo ya mila na tamaduni za Wahindi? Tobias Chanji na tathmini zaidi.
Watu wa matabaka mbalimbali walikusanyika siku ya Jumapili kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake aliyejulikana sana kwa moyo wake wa kutoa bila ubaguzi wa rangi, kabila, jinsia, umri au nafasi ya mtu kwa jamii. Lakini jinsi wengi walivyoendelea kububujika na machozi, tukio moja liliwaacha wengi na maswali. Tukio la mwenda zake kuketia kiti muda wote wa kuomboleza na hata kuchomwa kwa mwili wake, wengi wakidhania kuwa ni mojawapo wa tamaduni ya dini ya Hindu. Rafiki wake wa karibu sana na msaidizi Sayan Imtiaz ana kauli tofauti. Hasmukh Patel maarufu Hasu alikuwa na saratani ya utumbo na alikuwa akitegemea mirija ya plastiki kutoa uchafu tumboni hadi kwenye kikoba alichoshinda nacho. Hii iliathiri ulalaji wake na kiti kikawa ndicho kitanda na sehemu yake ya kupumzika kwa zaidi ya miaka 5. Anaongeza kuwa miongoni mwa maombi ya Hasu ilikuwa ni kwa kila mtu kupewa fursa ya kumwona, kwani katika uhai wake haikuwa rahisi.
Sisi marafiki, watoto wote waliamua hichi kiti pia kitaenda na yeye, ndio ile ikafanywa mazishi aina ile, lakini huwa haifanyiki kwa culture yao namna hii.
Kulingana na tamaduni za Wahindu, mwili huoshwa, ukapakwa mafuta na kuvishwa, huku waumini wakikutana kwa maombi. Kuchoma kwa mwili huu hufanywa saa 24 baada ya kifo. Jamii hukusanyika katika awamu hii ya moto ijulikanayo Havan na kutawanya jivu katika maji matakatifu na maana ya safari ya mwisho ya kutenganisha mwili na roho.
Bado ni kuchomwa. Kawaida mtu hulalishwa.
Mwenda zake aliyefariki na umri wa miaka 58 amemwacha mjane na watoto watano. Kwa sasa jamii inashuhudia siku 10 za kuomboleza ambapo wanazuiwa kutembelea sehemu takatifu ikiwemo hekalu. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.